Mimi naitwa Faith Mwankusye, ni mjane wa miaka kama 18. Na katika hali ya ujane, sisi kundi la wanawake wajane tunakuwa kama tumeachwa nyuma kidogo kwa sababu ya mila na desturi ambazo sisi tunazipitia. Mila nyingi na desturi, mwanamke unapoolewa unakuwa kama ni property kwenye ile familia nyingine ambayo kule umeolewa. Kwa hiyo pale pindi unapofiwa unakutana na changamoto nyingi nyingi ambazo zinapelekea wajane kuwa wanyonge na kundi hili kuachwa nyuma katika mambo ya maendeleo. Kwa mfano, unakuta mwanamke amefiwa, ameachwa na watoto, lakini mume wake alikuwa na mali. Na sasa baada ya kuachwa na mali, wakati hajui atafanya nini, watu wanakuja wanaingia kati na kuanza kumuongoza kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini hawakumbuki kwamba mjane huyu ana familia, watoto na nini wanamtegemea, watoto wanatakiwa kwenda shule, lakini hana mtu wa kuwasaidia kwenda, yani kumpa muongozo kitu gani afanye. Na changamoto nyingine pia ambayo wanawake wanakutana nayo ambao ni wajane, ni wanawake kutokuthaminiwa mchango wao katika familia. Unaweza kukuta mwanamke anafanya kazi, anazalisha, analeta nyumbani. Pale pindi mume wake anapofariki, anabaki peke yake, watu huwa hawakumbuki kama yule mwanamke alikuwa anafanya kazi na ana mchango mkubwa pia katika familia ile. Ana hata kama alikuwa hafanyi kazi, ile kuwepo kwake tu nyumbani, ataosha vyombo, atapiga deki, atasafisha watoto, ataenda shule. Huo ni mchango mkubwa sana ambao mwanamke anaufanya, kwa sababu asingekuwepo pale, hata familia nayo isingekuwa na umoja. Hizo ni changamoto ambazo wanawake huwa wanakutana nazo, kutokuthaminiwa mchango wao. Kwa hiyo pale pindi mwanaume anapofariki na anabaki peke yake, unakuta kwamba watu wanaanza kugawa mali na kugawa watoto, lakini hawakumbuki kwamba kuna huyu mjane pia naye anatakiwa waangaliwe. Hata kama mtu anasema kwamba watoto hao wataenda kwa shangazi, hao wataenda kwa baba mdogo, hao wataenda kwa bibi, hao wataenda kwa baba. Vipi kuhusu yule mwanamke? Lazima wewe unamfikiria pia na yule mwanamke ambaye anabaki pale, je, na yeye ataishije? Na wale watoto wataishije? Hiyo ni changamoto ambayo mimi naiona. Alafu pia mimi naona kwamba changamoto nyingine ni mwanamke yule ambaye akifiwa aachwe na watoto wake, labda yeye mwenyewe adeclare kwamba mimi siwezi kutunza watoto. Lakini kama ana uwezo wa kutunza watoto hata kama ni mdogo, mwache akae na watoto wake, kwa sababu watoto wanahitaji mapenzi ya mama yao, kwa sababu hapo sasa umeshapoteza baba. Alafu tena unakuta mama tena hawapo. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa wanyonge zaidi. Alafu kila mmoja anakuwa analelewa kwenye tabia tofauti, yani ameenda huyu mwingine kwa shangazi, huyu mwingine kwa mjomba, na ule undugu, ile bondi ya watoto wale inakuwa haipo tena.
Naitwa Zakia Msangi, ni mwanasheria wa WilDAF. Katika maadhimisho ya hii siku ya wanawake wajane, kama WilDAF tuna mchango mkubwa sana kwenye mchakato wa kulinda haki za wajane. Lakini nikienda kwa into details, WilDAF licha ya kuwa ni shirika ambalo lina NGO, lakini WilDAF ni waratibu wa KIKUHAMI ambayo ni kikosi cha kutetea haki za wajane ambayo kina mashirika zaidi ya 10. Lakini WilDAF katika mchakato huu tuliangalia upande wa sheria kandamizi, sheria ambazo ziko, yani vifungu vya sheria vyenyewe vinakandamiza haki za wajane. Nikiongelea sana sana hii sheria, naongelea ile sheria ya mwaka 1963 ambayo ilikuwa ni tangazo la serikali namba 436, ambao ukiangalia vifungu vilivyoko ndani kule ni pingamizi au ni kandamizi kwa haki za wajane. Mfano mzuri tu ni kwamba sheria yenyewe haijaweka muda maalum wa usikilizwaji wa haya mashauri. Kwa hiyo sasa inawawia shida watu kwenda wajue ni lini wanaenda kufungua haya mashauri mahakamani, ni lini taratibu zifanyike, na mwisho wa siku wengi wanakuwaga wanachelewa na inaleta tatizo kwenye technicalities za mahakama. Lakini pia hii sheria imeweka kipengele cha muktasari wa kikao cha wanandugu au cha familia, ambapo hichi kikao inabidi kifanyike kabla ya kwenda kufungua shauri mahakamani, kwamba inahitajika kati ya vipengele ambavyo vinahitajika vya kukuruhusu ufungue shauri mahakamani, lazima kuwe kuna hichi kikao cha familia ambacho sasa sisi kwa kuiangalia sheria na kwa kuangalia taratibu za watu wanavyoishi tunaona kama ni kandamizi, kwa sababu hivi vikao vya kiukoo vingi vimekuwa vikimtenga mjane ambaye ndio tunamuongelea hasa leo kwa hii siku yetu.
Anatengwa zaidi na upande wa mume, wakiona kwamba sio familia yao, lakini pia wengine hawamshirikishi kabisa hata kwenye hivi vikao. Kwa hiyo ni kipengele kilichoko kwenye sheria, lakini ni kandamizi.
Kwa jina naitwa Eid Rajabu Mzirai, ni mkurugenzi wa shirika la Gender and Adolescence Initiative, ambapo tuko katika mradi wa DDA, yani Data Driven Advocacy, mradi wa kutumia takwimu kwa ajili ya kuweza kushawishi mabadiliko ya sheria. Na tuko katika kikundi namba 2 ambayo inaitwa Working Group 2 ya mradi huo, ambao inajihusisha zaidi na kubadilisha sheria zinazohusu masuala ya wanawake, vijana, lakini pia watoto na watu wenye ulemavu. Sisi kama kikundi namba 2 cha mradi wa Data Driven Advocacy tuliweza kutengeneza mkakati wetu wa kufanya ushawishi kwa serikali, na moja kati ya maeneo muhimu ambayo tuliyaweka katika mkakati wetu ule ulikuwa ni kubadilisha sheria ya mirathi, kwa sababu tuliona kabisa kwamba kuna changamoto kubwa ya kina mama kuweza kumiliki mali. Tunazo sheria za zamani zaidi ambazo zinatumika Tanzania katika usimamizi wa masuala ya mirathi. Kwa hiyo sheria hizi zimepitwa na wakati, zimekuwa zikileta changamoto kubwa hasa kwa wakina mama na wasichana kuweza kumiliki mali. Kwa hiyo sisi kama kikundi namba 2 cha mradi wa DDA tukaona tuna haja ya kuweza kuweka ushawishi wa mabadiliko ya sheria ya mirathi katika moja ya maeneo yetu ambayo tunaweza tukayafanyia kazi.
Jina langu ninaitwa Rose Sarwati, ni mkurugenzi wa Tanzania Widows Association, ni mmoja wa wajane Tanzania ambao umeanza mwaka 2014, na lengo lilikuwa ni kuweza kuwaratibu wajane katika ngazi mbalimbali Tanzania nzima ili tuweze kuwaunganisha na fursa zao, lakini pia tuweze kuangalia ni masuala gani yanahitaji utetezi dhidi ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo wajane. Ni mara ya 6 kwa siku ya wajane duniani kuanzishwa, kuadhimishwa nchini Tanzania, lakini ni mara ya 10 kidunia. Siku hii ya wajane imekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa wajane wameweza kufahamiana na kukutana. Kwa mara ya kwanza kabisa 2015 tuliweza kuadhimisha mkoa mmoja tu. Mwaka unaofuata tuliadhimisha mikoa 5, mwaka unaofuata ilikuwa mikoa 9, mwaka wa 4 ilikuwa mikoa 19, lakini mwaka wa 5 ambao ni mwaka jana tuliweza kufanya kitaifa na tuliweza kukusanya jumla ya wajane 1000 walikutanika mjini Dodoma, na ilikuwa ni maadhimisho ya kitaifa yaliyoratibiwa na wizara serikali kwa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mwaka huu sasa ni mara ya 6, lakini ni mwaka wa kuadhimisha kimikoa. Na mafanikio yaliyopatikana ni kwamba wajane wameweza kwanza kufahamiana na kukutana katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za kata, ngazi za wilaya, mikoa hadi kanda, na hadi sasa wajane wameweza kujiratibu wenyewe na kuweza kufungua ofisi katika kanda 7. Kwa hiyo iko ofisi katika kanda ya kusini ambayo ni Mtwara, ambapo ofisi iko Mtwara lakini inasimamia Lindi na Ruvuma. Lakini tuna kanda ya magharibi ambayo iko pale Tabora ofisi, tuna kanda ya nyanda za juu ambayo pia ofisi iko Mbeya, tuna kanda ya ziwa ofisi iko pale Mwanza, tuna kanda ya kaskazini ofisi ziko Arusha, lakini pia wilaya ya Ngorongoro tuna ofisi 14 kwenye kata 14, kila kata ina ofisi ya wajane. Lakini pia tuna kanda ya mashariki ambayo ni huku, na lengo letu lilikuwa ni kwamba zile ofisi za kanda ziratibu mikoa ambayo inakaribiana na kanda hiyo, ili wajane waweze kuendelea kujiratibu katika ngazi mbalimbali, waweze kuunganishwa na fursa zao. Mafanikio mengine ni kwamba tumeweza kuwaunganisha wajane na wadau mbalimbali ili waweze kupata fursa za kisheria, ambapo tumeona kwamba kumekuwa na mapungufu mengi ya sheria ya mirathi, lakini tofauti na hayo mapungufu ambayo WilDAF wakiwa wanaongoza kikosi kinachoitwa Kikuhami kuweza kupata mabadiliko ya hiyo sheria, lakini pia hata hizo sheria zilikuwa hazifahamiki kwa wajane na hata wadau mbalimbali. Kwa hiyo mtu anaweza kaomba kuwa msimamizi wa mirathi, lakini hata hajui kazi za msimamizi wa mirathi ni nini na hatua za kufanya ili uwe msimamizi wa mirathi na hata ukamilishe kazi zoezi la kusimamia ile mirathi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto pia hata kwa wajane hawakujua kwamba wana haki ya kuwa wasimamizi wa mirathi. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wajane wanajua sheria, wanajua sheria yenyewe ya mirathi, lakini pia wanajua utaratibu mzima na haki zao za kuwa wasimamizi wa mirathi. And pia tumeweza kufanikiwa kuwaunganisha na wadau mbalimbali wa masuala ya mikopo kwa ajili ya kuwawezesha kiuchumi. Inajulikana kwamba ni changamoto kubwa sana ya wajane ni masuala ya kiuchumi, kutokana na kwamba mnapokuwa wawili mnalea familia kwa pamoja, kwa hiyo majukumu mnakuwa mmegawana, lakini mjane anapobaki peke yake na maana majukumu yote yanakuwa yanamuelekea yeye. Kwa hiyo imepelekea kwamba waweze kushuka kiuchumi. Huwezi kushika mambo yote kwa wakati mmoja kama mzazi mmoja, huku ulee watoto wakae vizuri kwenye maadili na pia uweze kuwatunza upate mahitaji yao yote.
Kwa hiyo changamoto ya kiuchumi tumeweza kuitatua kwa kuwaweka wajane wenyewe kwenye vikundi na kuwafundisha kuweka vikoba, kuweka akiba na kukopa, lakini pia kuwaunganisha na fursa za mikopo kwa vikundi, na fursa mojawapo ni zile mikopo ambayo inatolewa na halmashauri ya 4% ya wanawake. Na pia masuala ya mila potofu, zile mila kandamizi zinazokandamiza maisha ya wajane, pia tumeweza kusimama nazo kwa kuwapa elimu wajane wenyewe waweze kutambua kwamba hizo mila hazifai kwao, japokuwa tunajua kwamba ndoa zetu nyingi zinatembea au zinaishi kwa taratibu za mila zaidi, hata kama wamefunga ndoa kanisani, kwenye dini, lakini unajikuta mila zinaongoza kuanzia zoezi la mahari, unakuta mila ndo zinaongoza. Kwa hiyo hata mwanaume anapokufa mara nyingi mila inasimama. Kwa hiyo tunawafundisha wajane kuzipinga hizo mila na kufuata sheria, kupata haki zao, lakini pia tunafundisha jamii kuweza kusimamia haki za wajane kwa karibu sana na kuachana na zile mila zinazokandamiza wajane, tukiamini kwamba ukishindwa kumheshimu mjane ambaye ni mzazi mmoja, umepoteza watoto ambao ni taifa la kesho nyuma yake, au tukapata watoto wasio na maadili ndani ya taifa. And pia tumeweza pia kuhakikisha kwamba wajane wanapata mikopo ya mashine na vifungashio, lakini pia wanapata na masoko. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba wanajiinua kiuchumi. Na kuhusiana na masuala ya sheria, ndio hivyo unakuwa tunawasiliana na wanasheria mbalimbali ili kwamba tu wajane waweze kupata haki zao na mamlaka mbalimbali ambazo kule kuna haki zao. Kwa mfano, mume anaweza kuwa amefariki na alikuwa ni mwajiriwa, ana mafao yake kule. Kwa hiyo lazima wajane wafahamu taratibu zote za kisheria kupata yale mafao ili waweze kuwasaidia watoto wao.